Joshua Makondeko, bonge la baba.
Wiki tatu zilizopita nikiwa kwenye maombi jioni ya Jumamosi, najiandaa na ibada ya Jumapili, kwenye ilikuwa ni majira ya saa 1, saa 2 au saa 3 za usiku, si ndio? Ilikuwa ni saa ngapi?
Saa 3.
Ulinipigia simu ukaniambiaje?
Nikakwambia baba, mamangu amekufa Katavi.
Mamako alikuwa wapi? Katavi. Na ulikuwa unalia.
Ndio.
Na mimi nikakwambieje?
Ukasema naahirisha hicho kifo na kansa lilo ya mauti, mamako ni mzima kwanzia.
Na namfufua. Na nikakwambia usilie.
Ndio baba. Ndio baba.
Baada ya pale nini kikatokea?
Mamangu alifufuka
Alifufuka. Akiwa wapi?
Katavi.
Mama anaitwa nani?
Sara.
Unajua hii miujiza ni mikubwa kwa mtu mwenye tabia mwilini, anadhani imetengenezwa. Mwanangu, unaongea vitu vya ukweli vinavyotoka kwako hapa kwa Mungu.
Ndio baba, naongea kweli.
Ulikuwa wapi wakati tunapigia simu?
Nilikuwa nje hapo.
Ulikuwa hapa kanisani na ulikuwa unalia.
Ndio. Ndio baba.
Na mimi nikakwambia niko wapi?
Ukasema upo nyumbani.
Kwenye maombi.
Ndio.
Na nikamwambia mamako, kwa kuwa wewe ni mwanangu, mamako hawezi kufa. Haleluya. Nikamwambia namfufua mama yako. Ulipewa taarifa mama kufufuka baada ya muda gani?
Ulipokuwa unafanya maombi kule, mama akawa kama ameshikwa baridi, yani akawa anatetemeka mwili mzima. Yani wakawa wanashangaa hawaelewi ni nini kinachotokea.
Yule aliyekata roho wanashangaa, haelewi nini kinachotokea.
Ndio baba. Ndio baba.
Alafu
Yani dada zangu walikuwa wanalia. Sasa baada ya kuona maiti inatetemeka ndo akashikwa na butwaa, yani wakabaki wanashangaa ni nini hiki. Baada ya hapo ndo akawa amefumbua macho, wakawa wanamuongelesha na wajibu. Wakamuuliza, mama ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa kwenye ulimwengu mwingine, tena nimefika tu kule wakanipokea watu wenye manguo meusi wamenizunguka.
Wakina Israel wana tabia mbaya.
Baada ya hapo akasema nilikuwa mbali sana wanangu, sijajua sijui nimefikaje kule na sijajua kwa nini nimerudije hapa.
Ajui amerudije.
Ndio baba.
Kumbe nabii ametamka kwamba nimegairi kifo. Nikigairi magonjwa juu yako nimegairi.
Oh yes.
Umesema mamako anaitwa nani?
Sara.
Sara.
Ndio baba.
Sara ambaye ni wewe, wewe unaitwa nani?
Ndio baba. Pendo.
Pendo. Sara mama yake na Pendo akiwa Katavi.
Ndio baba.
Oh yes.
Nabii amesafiri kutokea Dar es Salaam ameenda Katavi.
Oh yes.
Alafu nabii amesafiri kutokea Dar es Salaam akaenda Ngara.
Oh yeah.
Utanipenda, utanipenda babu. Sema.
Amen.
Wengine ulikwambia nasafiri hapa saa hizi nataka niende na wewe kijijini kwenu, unaangalia sasa mbona tuendi? Unasema mbona habari sio nabii huyu? Wewe sema tunaenda. Hatuendi. Kwa hizo wigi ulizonazo utatudondosha njiani. Sema amina. Tunaenda na usafiri mwingine. Haleluya.
Amen.
Leo nataka nisafiri niende kwenye makaburi ya kwenu nikutoe.
Amen.
Waliokaa huko hawataki kupokea neema. Wale waliokaa kule wanapokea katika jina la Yesu.
Napokea.
Kwa hiyo mama akafufuka na mama ni mzima.
Ndio baba. Ndio baba.
Nataka utaniunganisha na mamako, na wewe utaniunganisha, yuko wapi yule?
Sawa.
Na wewe utaniunganisha na baba yako na yule mchungaji. Sawa eh? Sijali ni wa Assemblies ni wa nini, na yeye nitamfufua. Kwanza hana nguvu za kiume, nimeshamuona. Au niunganishe kwenye simu sasa hivi nimtabirie. Una simu yake? Mbona unachelewa unashangaa? Naweza nikamwekea simu hapa alafu nimramani hapa hapa. Sema amina. Ni mchungaji.
Prophesy.
Uko tayari? Uko tayari?
Leta simu wewe. Hey, huyu na changamki. Leta simu.
Kwa kuwa ni mchungaji labda atakuwa ibadani. Sema amina. Kwa sababu nimeona hata nguvu za kiume ameshavuruga.
Amen. Blood of Jesus.
Na mimi ndo naenda kuvurugua.
Ah.
Aliyekuvuruga leo anaenda kuvuruguliwa.
Oh yes, sir.
Rusha mguu, sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking, sir.
Mama umesema anaitwa nani?
Sara.
Sara amefufuka.
Ndio baba.
Ukawaambia baba ndio alitamka au uliwaambiaje?
Niliwaambia babangu anaitwa Nabii Joshua Makondeko, nabii muuaji. Kwa hiyo amemfufua mamangu, wale ambao walikuwa wamemuua. Kwa hiyo yeye kabadilisha kifo kaleta ufufuo kama mzima.
Na ni mzima mpaka saizi.
Mpaka leo hii ni mzima baba.
Sema mamangu amefufuliwa akiwa Katavi baada ya kufa, lakini nabii amemfufua akiwa Dar es Salaam na mama amerudi kutoka kwa wafu.
Mama yangu amefufuliwa akiwa Katavi baada ya kufa. Lakini nabii amemfufua akiwa Dar es Salaam na mama kutoka kwa wafu.
Ile safari waliokupeleka na kurudisha. Sema amina.
Amen.
Na hiyo U-turn unayopiga sio U-turn ya nchi hii.
Amen.
Watoto wa baba, watoto wa baba, nabii muuaji ni kama maji.
Yes, sir. Yes, sir. Oh, yes.
Ukidharau maji mchana, usiku utahitaji kuogea.
Utahitaji tu.
Ukisema maji wa nini asubuhi, jioni utahitaji kutoa jasho.
Oh, yes.
Sema fire.
Fire.
Hapa ni kisima, mtakuja kuchota tu.
Amen.
Kinachoshindikana katika madhabahu yoyote kwa flash ya radi homa la jiji linawezekana babu.
Oh yes. Amen.
Tunakuruhusu tu kuingia na matatizo yako, lakini hatukuruhusu kuondoka nalo.
Oh yes.
Na yote aliyekugusa kiduchu tunamgusa kidacha.
Aha.
Hawa watu hawataki, hawataki, hawataki hawa.
Fire.
Watoto wa Nabii Sniper.
Yes, neighbor.
Angalia watu wanakuja na magongo wanatupa.
Oh yes.
Leo nataka utupe kansa yako katika jina la Yesu.
Amen.
Nampenda Yesu mpaka anachanganyikiwa. Huyu ni mwanaume wa hatari. Alafu ananitumia kwa hatari. Alafu anatenda kwa hatari. Ay, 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 ay. Jamani, Yesu wangu ni mkubwa. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Yesu wangu ni mkubwa.
Oh yes.
Nikiwa hapa babu, niko Katavi.
Amen.
Tatata, niko wapi kule?
Ngara.
Ngara Kagera babu.
Oh yes.
Kwa raha zangu.
Uh-uh.
Leo naenda Upareni.
Aha. Oh yes.
Mtu akikuuliza babako nabii muuaji the sniper one, rudi kwenye kiti ukae. Ni nani utasema nabii muuaji ni nani?
Nitasema nabii muuaji ni nabii ambaye anaua magonjwa yote.
Anaua magonjwa yote na kufufua waliokufa.
Ndio. Ndio baba.
Na umekwepo kwenye madhabahu, umeona Mungu anatenda miujiza mingapi?
Nimeona miujiza mengi. Watu wanaponywa kansa, kisukari, uvimbe.
Umeona kwa macho yako?
Ndio baba.
Kansa, kisukari, ukimwi na nini?
Mengi, pumu.
Na magonjwa mengine yote.
Ndio baba.
Alike chochote unachosikia moyoni.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji unayeniona, unayenisikia, nawaalika mje kwa Nabii Joshua Makondeko, nabii muuaji. Anapatikana Ubungo Riverside. Kila tatizo lote hapa ni mwisho. Iwe imeshindikana kwingine, lakini hapa yote yanawezekana. Nawakaribisha sana.
Asante.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.